Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na NANDY pamoja na BILLNASS. Na hii hapa hivi ni kutokana na kitu ambacho leo NANDY kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba design kama penzi limekwisha.
Kwamba mahaba yamegeuka.
Lakini kuna wengine sasa ambao wanasema kwamba ni kiki tu za kutaka kutoa wimbo, labda kiki za NANDY Festival au ni kiki tu penzi lao liweze kuongelewa, we don't know, lakini kila mmoja anajaribu kuzungumza lake, na tunafahamu sasa hivi Tanzania yetu kidogo, hata kama mtu mko very very serious, unakuta inakuwa ni ngumu kuaminiwa kwa sababu kiki watu waishazitanguliza sana mbele, hasa mastaa.
Kweli. Kabisa. Mimi nahisi itakuwa ni ngoma. Unajua kwenye aliweza kutangaza kwamba atatoa EP yake, lakini kwenye EP yake ambayo kutakuwa na nyimbo 4 alitoa ngoma moja. Kwa hiyo mimi nahisi asili kuna dalili labda anataka kutoa tena ngoma nyingine, alafu ndo anaamua kuja na upepo huu. Acha tuone, lakini mtakuwa mna wasanii tutashindwa kuwasaidia sisi watu wa ushauri kwa sababu ya kiki zenu. Mnaweka kiki mbele, mnashindwa kusema kwamba hivi ni kweli au sio kweli. Kwamba unakuta labda unaumwa kweli, alafu unasema, ai, waza kiki anatafuta tu booster hapa atoe ngoma yake.
Sasa kitu ambacho amekiandika NANDY ni kwamba mlitegemea kuniona mimi na Nenga tukiendelea, mambo yamebadilika na simuoni tena, ila namuombea.
Mungu amsaidie na apate mwanamke mwingine aliye bora.
Karima Story akaja akasema kwamba sitaki kuamini kabisa. We, katika kapo yangu nambari 1 kwa sasa ni NANDY pamoja na BILLNASS. Sitaki kuamini jamani, mtaniua mtu mimi. Huyu hapa akaja akasema kwamba alikufa jamani, sasa kwamba hii mistari ya nyimbo au ndio kweli? Kwa sababu kwamba kwa hiyo kaona show kesho kaposti leo, mji mgumu huu jamani. Kaona Zuchu ana trendi kwa kumpa mama yake gari, naye kaona andike ya Nenga, mji mgumu sana huu.
Watu tunaishi kwa kiki. Kiki ndo zinatuokoa, watu ndo wana boost maisha hivyo. Siku hizi ukisema kwamba wa check tu hivyo hivyo, watu hawakujui kabisa. Huyu jamaa akatoa nyimbo kweli huyu, hawajui yani. Kwa hiyo kidogo kishawashtua, wana Instagram afu kafanya kitu fulani. Hapo kitatembea zaidi, kinaweza kafika mbali na mashabiki utapata wengi mno.
Huyo mwingine anasema kwamba Mungu ni mwema, pengine BILLNASS atanenepa kidogo. Yaani mwanaume alipewa stress kia kila aina. Kwani kuna story yoyote kwamba BILLNASS alikuwa anateswa na NANDY?
Watu si wanasema kwamba masuala ya uchumi, kwamba mshikaji hana pesa kama NANDY alivyo. Kwa NANDY alikuwa anampelekesha, wanadai watu. Kama hata Baba Levo anakuambia kwamba hivi BILLNASS kafuata nini kwa NANDY? Kamseleleko. Kwa hiyo kama umefuata kamseleleko, basi inabidi ukubali masharti uweze kupata kamseleleko.
Da, mambo magumu haya. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa kupapaswa vile na Kiba kwa kweli Nenga kwamba haonekani tena.
Haonekani.
Okay, anamaanisha kwamba eti kwa kupapaswa vile na Alikiba Nenga kaamua kutoonekana kabisa.
Kipindi ameenda wapo Kigoma. Kaamua kujikataa.
Mwingine anasema kwamba huo ni wimbo tu, hawana maajabu yoyote. Kwa sababu kwamba huo sio mwandiko wa NANDY jamani, simu ya NANDY kashika mdogo wake. Hapa mwingine anasema kwamba mimi nasikia hadi degedege da. Kwa sababu kwamba nilijua tu Nenga alikuwa anapenda mteremko. Kwa sababu kwamba it's your song. Kwa sababu kwamba kwanza huwa siamini hii kapo. Mwingine anasema kwamba nani aliyemwacha mwenzie sasa? Maana BILLNASS nakataa, maana yeye ndio anaitaka kamseleleko.
BILLNASS.
BILLNASS.
Sasa kama hata kama ni anataka mseleleko, nafikiria hatua tunachoka hata sisi ambao tunapenda mseleleko, tunapenda sadala, tunapenda vitu ambao ni vyepesi vyepesi. Kwa hiyo tunabidi sometimes unafika point sasa unanyanyao sasa hata kama na kuna mseleleko, lakini hapa hapana, nimefikia point na najikataa mwenyewe, unaamua kuondoka.
Du, huyu hapa mwingine anasema kwamba tuache tuchaje simu jamani. Unasema kwamba sio kila mtu anaweza kununua balo la haloteli yote. La hela yote. Balo ndo bando.
Balo manani ya nguo yale si nitakuwa.
Ama balo. Kwa sababu kwamba mimi nitakuwa shahidi ukitenda hayo mauaji. Kwamba mimi nitakuwa shahidi ukitenda hayo mauaji. Nani?
Nani sasa?
Atakuwa akishaachana nani ataifanya mauaji?
Hapo sasa.
NANDY au Kalima Story?
Kwa sasa kwamba yani NANDY siku hizi bwana ni msiri sana. Sasa mkiendelea na nini si utuambie kwamba NANDY kawa msiri sana. Sasa wakiendelea na nini?
Sasa hivi mlikuwa mnategemea kwamba mtaendelea na wataendelea na mahusiano, lakini sasa hivi mambo yameishia pale na BILLNASS ameshatembea, ila huko aliko yeye anamuombea mambo yakae poa kabisa.
Sasa kwamba wimbo huo wa Testa. Huyu mwingine anasema kwamba oh, Mungu anakuona Harmonize.
Harmonize kafanya tena?
Sijui. Kwa sasa kwamba jamani, nimeibiwa akaunti yangu kwa wale mashabiki wa D Voice, akaunti ndo hii jamani.
Okay.
Okay, kwa sasa kwamba huyu dogo ata nini hajatulia sana. Ni mabebe.
NANDY. NANDY. Mbona kanandi kastaarabu anataka kusingizia. Ila si kama kweli wameachana na sio kiki ya mziki. Inatokeaga tu hata kama ukiwa mstaarabu nini, hata kama una pesa, kuachana kupo. Kwa hiyo kama sio kiki ya mziki, ni kawaida, ni maisha ya mwanadamu kuachana na au kuendelea na mahusiano. Kawaida.
Sasa kwamba tatizo Nenga hana hela, wazazi wa NANDY wamemuona Nenga atamfuja mtoto wao. Hata mimi ningekuwa baba wa NANDY nisingekubali.
Kwa hiyo ungekuwa, kwa maana yake hao ndo wale wazee, ndio maana hujawa baba NANDY, kwa sababu nyie ndo wale wazee ambao unampangia mtoto wako aolewe na nani, mtoto wako afanye hiki na hiki, unachokitaka wewe.
Na ndio maana na ndio maana ujao. Kweli. Kweli.
Hizo zama zishagaisha sasa hivi. Watu wako, ukiwa na mpenzi wako basi unakuwa naye huyo huyo, wewe ukimpenda wazazi wanalizia kwa
Inatosha. Kwa sababu anaenda kuolewa ni wewe.
Ni mtoto sio wewe baba unasema kwamba hata kama ungekuwa ni wewe usingekubali. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Kwa maisha ya bana tuyaache, usingilie mahusiano ya watoto.
Yeah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hizi sare zao wangenipa mimi, maki hatua tuliofikia na mai wangu ni ya kuvaa sare kabisa. Sababu kufikia hiyo hatua alafu wameachana.
Okay.
Kwa sababu kwamba acheni ujinga na usije kwamba na usije Nenga na huyo demu wako. Mimi nawapenda sana. Huo ujinga wenu mimi siutaki kusikia. Hebu rudianeni haraka.
Iwezekanavyo.
Pumbavu zenu nyie. Kwa sababu kwamba bora uje kwangu tu mtoto mzuri kuliko kwa Nenga. Kwa sababu kwamba hiyo ni nyimbo jamani, inaitwa New Couple. Wale hawawezi kuachana bwana.
Okay. Wanasema hiyo ni ngoma mpya kutoka kwa NANDY, New Couple.
Inaitwa New Couple. Watu bwana ni wambea.
Useme kwenye list ile, si kwenye list yake, kwenye EP yake na yenyewe namba ipo hiyo ngoma New Couple.
Lakini sasa si wanapikaga wimbo.
Watu wana guess tu hivyo, wanahisi inawezekana ndo ni nyimbo au sio au ni wameachana kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.